Yes, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunakunyambulia matangazo haya tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tunaanzia kule nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba Rais Macron wa nchi hii ya Ufaransa amekataa ombi la waziri mkuu kujiuzuru. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekataa ombi la waziri mkuu Gabriel Attal kujiuzuru na kumtaka kuendelea na majukumu yake kwa lengo la kuhakikisha utulivu wa nchi hiyo. Attal alitangaza dhamira yake ya kuwasilisha barua yake ya kujiuzuru kufuatia matokeo ya duru ya pili ya uchaguzi wa bunge ambao haujatoa ushindi wa moja kwa moja kwa atakayedhibiti bunge la Ufaransa. Hata hivyo, kwenye uchaguzi huo wa jana, muungano wa siasa za mrengo wa kushoto wa New Popular Front anakwambia ndiye umepata idadi kubwa ya viti kuliko vyama vingine. Kufuatia matokeo hayo, Attal anayetoka katika upande wa Rais Macron alitangaza mpango wa kujiuzulu, lakini akasema atasalia madarakani ikiwa anakwambia itahitajika. Kuondoka kwake kungeiacha Ufaransa bila kiongozi wa serikali ikiwa zimesalia siku tatu tu kabla ya kuanza kwa michezo ya Olimpiki mjini Paris. Urusi imesema haina matumaini yoyote ya kuimarika kwa mahusiano yake pamoja na Ufaransa kufuatia ushindi huu wa muungano wa mlengo wa kushoto katika uchaguzi wa bunge. Pale mjini Urusi, mpenzi mtazamaji, Moscow pale tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa India ameanza ziara yake nchini Urusi. Waziri mkuu wa India Modi ameanza hivi leo ziara ya siku mbili nchini Urusi ambapo anatazamiwa pia kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Wanasema hii ni ziara ya kwanza ya Modi tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake nchini Ukraini. Urusi imekuwa na mahusiano makubwa na India tangu enzi za vita baridi. India pamoja na China zimekuwa washirika wakuu wa biashara na Moscow kwa kununua mafuta yake yanayopatikana kwa bei nafuu kutokana na vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa boti ya wavuvi yenye wahamiaji takriban 283 imewasili Ugiriki. Boti ya wavuvi iliyobeba takribani wahamiaji 300 waliokuwa katika katikati ya kuingia Ulaya imewasili salama kwenye kisiwa cha kusini mwa Ugiriki cha Crete baada ya operesheni kubwa ya uokoaji katika bahari ya Mediterania. Hayo yameelezwa na mamlaka za Ugiriki na kusisitiza kwamba hakukuwa na ripoti za mara moja za watu waliojeruhiwa au kukabiliwa na matatizo ya kiafya miongoni mwa wahamiaji wapatao 283 waliookolewa. Meli za walinzi wa pwani pamoja na wafanyabiashara na zile za watu binafsi zilishiriki katika operesheni hiyo na kufanikiwa kukiokoa chombo cha wahamiaji karibia maili 18 kusini mwa Gavdos, kusini kidogo mwa mji wa Crete. Wanasema kwa kawaida watu kutoka Afrika Mashariki ya Kati pamoja na Asia wanaotafuta maisha bora barani Ulaya, anakwambia hulipa maelfu ya dola kwa magenge ya uhalifu wanaowasafirisha katika mazingira hatarishi na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende Gaza ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limeshambulia vikali ukanda huo wa Gaza. Majeshi ya Israeli yameshambulia kwa vifaru mapema leo hii maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza katika kile ambacho wakazi wamesema ilikuwa ni moja ya mashambulizi makali zaidi tangu Oktoba 7. Huduma za dharura kwenye maeneo hayo zimesema wanaamini kuwa watu kadhaa wameuawa katika maeneo ya mashariki mwa Gaza, lakini hawakuweza kuwafikia watu hao kutokana na mashambulizi yanayoendelea huko. Wanasema jeshi la Israeli limesema limeendesha operesheni dhidi ya miundombinu ya wapiganaji huko Gaza na kwamba limewatokomeza kabisa wapiganaji takriban 30 ambao linadai walikuwa ni tishio kwa wanajeshi wake. Na tukitoka huko mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika moja kwa moja, twende paka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba UN imethibitisha kuwa jeshi la Rwanda linashirikiana na M23. Takribani wanajeshi karibia 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda wanapambana na jeshi la Kongo wakishirikiana na waasi wa M23 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni kulingana na ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambayo shirika la habari la AFP limepata nakali yake siku ya leo Jumatatu. Ripoti kutoka katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Taifa limebainisha kuwa jeshi la Rwanda lina udhibiti wa kutoa mwelekeo wa operesheni za M23, jambo linalozifanya mamlaka za Rwanda kubebeshwa dhima kwa vitendo vya M23. Lakini wanakwambia serikali katika mji wa Kigali imekuwa ikikanusha vikali shutuma hizo. Na tukiwa hapo hapo nchini Kongo, tunaambiwa kwamba mahakama ya kijeshi nchini DRC Congo imewahukumu vifo askari 22. Mahakama ya kijeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewahukumu vifo wanajeshi 22 kwa makosa ya kile ilichotajwa kuwa ni kukimbia adui wakati wa mapigano pamoja na waasi wa M23. Anakwambia mawakili wamesema wanajeshi 16 walihukumiwa kifo katika kesi moja katika jimbo la Kivu Kaskazini na wengine 6 katika kesi tofauti ambazo zinajiri siku chache tu baada ya wanajeshi wengine 25 kupeleka au kupewa hukumu hiyo sawa na hiyo. Hukumu hizi zinazotolewa wakati waasi wa M23 wakijiimarisha katika wiki za hivi karibuni kwa kuchukua udhibiti wa maeneo huko mashariki mwa Kongo. Wataalam wa Umoja wa Mataifa wamebainisha kuwa wanajeshi wa Rwanda wapatao 3,000 mpaka 4,000 wanashirikiana na waasi hao wa M23, tuhuma ambazo zimekuwa mara kadhaa zinakanushwa na serikali katika mji wa Kigali. Mpenzi mtazamaji, kule Afrika Kusini tunaambiwa karibia nyumba 1,000 zimeharibiwa na upepo mkali Afrika Kusini. Wanasema takribani nyumba karibia 1,000 zilizopo katika makazi yasiyo rasmi huko Cape Town nchini Afrika Kusini zimeharibiwa na upepo mkali na kupelekea watu wapatao karibia 4,000 kuyahama makazi yao. Hayo yameelezwa na mamlaka za nchi hiyo pamoja na shirika la misaada wakati jiji hilo likijiandaa kwa wiki nzima ya dhoruba kali. Taasisi ya kuratibu majanga huko Cape Town imekuwa katika hali ya tahadhari tangu Alhamisi wiki iliyopita. Mamlaka ya hali ya hewa ya Afrika Kusini imesema kuwa mji wa Cape Town pamoja na maeneo ya jirani yanatarajiwa kukumbwa na dhoruba angalau hadi siku ya Ijumaa, hali itakayosababisha mvua kubwa, upepo mkali pamoja na mafuriko. Kutoka Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, twende Kenya ambapo tunaambiwa kwamba kesi ya ugaidi inayomkabili mchungaji Paul Mackenzie imefunguliwa pale mjini Mombasa. Mhubiri wa kidini nchini Kenya anayetuhumiwa kuwaamuru wafuasi wake wafunge kula na kunywa hadi kufa amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za ugaidi kutokana na vifo vya wafuasi wake zaidi ya 400. Paul Mackenzie aliyejinadi kuwa ni mchungaji amefikishwa mahakamani katika mji wa bandari wa Mombasa pamoja na washtakiwa wengine 94. Watu hao wanakabiliwa pia na mashtaka ya mauaji, kuua bila kukusudia, utekaji nyara, mateso pamoja na ukatili dhidi ya watoto. Mwezi Januari, Mackenzie pamoja na wenzake walikana mashtaka hayo ya ugaidi. Mackenzie ambaye alikamatwa mwezi Aprili mwaka jana anadaiwa kuwachochea wafuasi wake kujizuia kula hadi kufa ili waweze kukutana na Yesu Kristo. Na nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika Mashariki wanakutana kujadili amani pamoja na usalama. Mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika Mashariki na wanachama wa jumuiya hiyo wanakutana mjini Zanzibar kujadili amani pamoja na usalama katika ukanda na uhusiano kati ya nchi washirika wa mchakato wa ushirikiano wa East Africa Community kwa lengo la kutafuta suluhisho halisi la changamoto zilizopo. Mkutano huo unafanyika huku kukiwa na mahusiano kati ya nchi za Rwanda pamoja na majirani zake Burundi pamoja na DRC ukiwa na dosari, kila upande ukimlaumu mwenzake kwa kuwaunga mkono waasi wa upande mwingine. Nchi washirika zitajadili kati ya wengine hali ya amani pamoja na usalama wa kikanda pamoja na mchakato wa ushirikiano wa kikanda. Wanasema ni sehemu kwetu kuwakaribisha hapa Zanzibar kwa ajili ya mapumziko haya muhimu. Nimefurahishwa sana na namna ya busara ambayo tumejihusisha na masuala nyeti sana ya amani, usalama pamoja na uhusiano wa nchi pamoja washirika katika eneo letu, ameandika katika mtandao wa kijamii waziri wa mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania January Makamba. Katika ujumbe wao kuhusiana na mkutano huo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za wanachama wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki wameelezea kufurahishwa na mwaliko wa Tanzania katika mkutano huo mjini Zanzibar.